Ni mimi Asha Haji. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, Sebastian Waryuba, amempa siku 10 mfugaji Sadiki Athumani mwenye kundi la ng'ombe zaidi ya 450 kuhama wilayani humo baada ya kuanza kuleta migogoro baina yake na wakulima wa kijiji cha Lipalo B. Mfugaji huyo ambaye ameingia ndani ya wilaya ya Tandahimba bila kufuata taratibu za kisheria, tayari ndani ya siku 6 alizokaa wilayani humo amelisha mifugo yake mazao ya wakulima zaidi ya 13 na kusababisha migogoro. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tandahimba inawasili katika kijiji cha Lipalo B ambapo Sadiki Asumani ameweka kambi akiwa na ng'ombe zaidi ya 450. Kamati hiyo imefika kijijini hapo kufuatia baadhi ya wakulima kulalamika mazao yao kuharibiwa na kundi la ng'ombe hao.
Kwa sababu mpaka kufikia sasa hivi wakulima bado hatuko na amani kutegemea na lugha zao wanazozipeleka kwa wakulima wenye mashamba, kwa sababu watendaji wetu nao wako mbali na eneo wanaloishi wao.
Unatuasili kuna kuwepo na vyakula vya kiangazi vinalimwa, mahindi yanashambuliwa, mboga za majani zinashambuliwa.
Wakaniambia wana ng'ombe 450, lakini si sahihi, wako wengi. Lakini sijafanya chochote. Nikasema kuna baadhi ya wananchi walikuja pale wakasema mimi kunde zangu zimeliwa, mahindi yameliwa, sijui nini, nikawaorodhesha. Nikasema sasa hao tukisema waondoke hapa kabla ya hawa hawajafanya chochote, mali zao zilizoliwa itakuwa si sahihi.
Kufuatia malalamiko hayo ambayo si kawaida kutokea kwa wakazi wa wilaya ya Tandahimba kutokana na kujihusisha moja kwa moja katika kilimo hasa cha mikorosho, mkuu wa wilaya hiyo Sebastian Waryuba anamtaka Sadiki kuhama ndani ya siku 10 baada ya kulipa fidia kwa wakulima walioharibiwa na mazao yao.
Kwanza ujikadirie mwenyewe kabla mimi sijatamka.
Nipe wiki 2.
Ah, wiki 2 nyingi, nakupa siku 10. Umeshaondoka hapa, sawa? Siku 10 kuanzia leo. Moja kwa moja na wakati wote huo umeongea na wanakijiji, mtendaji kata, mtendaji kijiji. Kama kuna hasara yote hiyo mkutane muongee kesho Jumapili na mnipe taarifa. Wamefikia hapo gani, sawa? Lakini wakati huo unafanya juhudi za kuhamisha kurudisha mifugo kule uliowatoa. Ni Watanzania, lakini tuna utaratibu wa namna ya kutumia ardhi tulionayo.
Kwa upande wake mfugaji wa ng'ombe hao Sadiki Asumani amekiri kuingia wilayani humo bila kibali akitokea wilaya Nanyumbu na kwamba kundi la ng'ombe hao zaidi ya 450 ni kati ya makundi matatu aliyoyaweka sehemu mbalimbali. Martina Ngulumbi, TBC, Tandahimba.